Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo imeweza kuwa gumzo katika nchi ya Tanzania ni kuhusiana na mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, raia wa Serbia Dejan Jogovic, kupitia ukurasa wake wa Instagram kuthibitisha kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Siku ya jana, ikumbuke, kupitia ukurasa wa mchezaji kipenzi wenyewe hupenda kumuita Mlete Mzungu, Dejan Jogovic kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika maneno yanayosema hivi: "I confirm that my contract of the employment is terminated with just cause due to the fundamental breaches of the contract by the club. Thank you fans for the support and love you have given me." Hapa akimaanisha kwamba nathibitisha kuwa mkataba wangu na Simba Sports Club umevunjika kutokana na mwajiri wangu Simba kukiuka makubaliano ya kimkataba. Asanteni kwa mapenzi yenu mlionionyesha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Huyo ni Dejan Jogovic, mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye ameweza kuthibitisha yeye mwenyewe kwamba amevunja mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa mara baada ya hili kutokea, watu wengi walikuwa wakisubiria kuona ni nini ambacho Simba watakwenda kukisema. Sasa ikumbukwe Simba siku ya jana wameweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Kipanga Football Club inayoshiriki ligi kuu ya nchini Zanzibar, na Simba akafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, magoli ya mchezaji Agustino Okra mawili na Kibu Dennis. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, ndipo klabu ya soka ya Simba Sports Club ikaweza kutoa tamko zito kuhusiana na Dejan Jogovic kujitangazia yeye mwenyewe kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kupitia afisa habari wa klabu ya timu ya soka Simba Ahmed Ally amesema klabu hiyo itachukua hatua stahiki dhidi ya mshambuliaji wao Dejan Jogovic Mzungu kwa kitendo alichoamua kukifanya cha kuondoka kambi Zanzibar na kutangaza kuvunja mkataba. Na ikumbukwe kupitia mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba mwanamama Barbara Gonzalez naye pia ameweza kutoa tamko zito kuhusiana na Dejan Jogovic kuvunja mkataba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi yeye mwenyewe. Kupitia taarifa ambayo imeweza kutolewa klabu ya soka Simba inasema hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya soka ya Simba umepokea taarifa ya mchezaji Dejan Jogovic ya kuvunja mkataba na klabu yetu. Hata hivyo, tumesikitishwa na kitendo cha Dejan kuandika taarifa ya kuvunja mkataba kupitia mtandao ya kijamii bila hata kufanya mazungumzo na waajiri wake. Uongozi utachukua hatua stahiki juu ya mchezaji huyo kufuatia kuvunja mkataba bila kufuata utaratibu maalum. Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, tarehe 28 Septemba 2022. E bwana, klabu ya soka Simba wameweza kuchukizwa sana sana na Dejan Jogovic kuvunja mkataba pasipo kuutaarifu uongozi wa klabu ya soka Simba kwamba anavunja mkataba. Kwa hiyo Simba watakwenda kumfungulia mashtaka mchezaji huyu kwa kukiuka taratibu za kimkataba, kwa sababu kama itakuwa kuvunja mkataba basi angetakiwa kuufuata uongozi na kuongea nao, ndipo wamvunjie mkataba kama alivyofanya Joash Achieng Onyango, lakini yeye amechukua maamuzi mkononi. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana ambacho kitendo ambacho amekifanya Dejan Jogovic. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.